Ili tupotee. Tumeokoka tuwe na ufahamu, ufahamu wa kimungu, ufahamu wa kimungu. Hatujaokoka ili tuonekane wajinga. Yeah. Hatujaokoka ili tupotee.
Tumeokoka tuwe na ufahamu. Hatujaokoka sisi, tumeokoka ili tuwe na ufahamu, ufahamu wa kimungu, ufahamu wenye neema, ufahamu wa kimungu. Yeah. Usiufuate ufahamu wa dunia upotezao. Ufahamu wa dunia unasema mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Huo ni ufahamu wa dunia, lakini ufahamu utokao kwa Baba unasema wapendeni adui zenu, wabarikini wanaowaudhi. Huu ni ufahamu wa kimungu. Yeah. Ufahamu, hekima, maarifa unatufanya tuishi kwa amani na ndugu zetu. Maarifa, huo ni ufahamu wa kimungu. Yeah. Hekima, maarifa, amani, hekima, maarifa. Ufahamu wa dunia unasema haki sawa, lakini ufahamu utokao kwa Baba yeah. Unasema mwanaume ni kiongozi wa familia, ampende mke wake na mwanamke amtii mume wake katika mema yote. Wataishi kwa furaha na amani nyumbani mwao, wataishi kwa furaha na amani nyumbani mwao. Hekima, hekima, maarifa, unatupa amani, unatupa ushindi. Hekima, ufahamu wa kimungu unapatanisha maadui wewe wa kimungu umejaa hekima, maarifa. Ufahamu wa kimungu hauna majuto, ufahamu wa kimungu amani. Ufahamu wa dunia unasema hakuna kuokoka duniani, yani hakuna utakatifu. Huo ni ufahamu wa dunia. Ufahamu tokao kwa Baba unasema watakatifu wote waliopo duniani hao ndio bora. Huo ni ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa dunia umewadanganya wengi kwamba wokovu ni umaskini, utembee kinyonge, uvae marapurapu. Hiyo siyo kweli. Huo ni ufahamu wa dunia. Yesu alifanyika maskini, masikini ili sisi tuwe matajiri, tuwe matajiri wa mwilini na rohoni. Ayeyeye. Ni haki kwetu sisi rohoni na mwilini,
Tufanikiwe.
Watakatifu wote
Tufanikiwe.
Ni haki kabisa sote Ufahamu, ufahamu, ufahamu.
Tufanikiwe.
Yeah.
Umejaa
hekima, maarifa, ufahamu wa kimungu umejaa hekima, maarifa. Ufahamu wa kimungu unatupa haya yote. Mungu, hekima, maarifa, ufahamu, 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 hekima, maarifa, amani. Njoni wote tupate ufahamu